Na Ibrahim Ambokile, tuna mengi zaidi ya kuzungumza naye. Nipo naye leo hapa kwa ajili ya kuyadadavua kwa uzuri zaidi yale ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Lakini ujumbe mzuri ambao niko nao kutoka PMBet ni kwamba hakikisha kwamba umeshajisajili kama bado, kupitia simu ndogo una nafasi kubwa zaidi ya kuwa mshindi wa ndinga pamoja na vitita vya pesa ambavyo vinatoka huko kupitia nyota 149 nyota 23 ama www.pmbet.co.tz. Karibu tumsikilize sasa hapa ndugu yetu. Sasa hivi tunaona tunapata tu lasha lasha, bado tukasema bwana Ambokile, naona kama kila mtu mwakani ni bingwa sasa.
Mimi tena.
Kwa namna hii usajili wa mdomoni mzito kweli kweli. Uko poa kwanza?
Ya, mimi nashukuru Mungu niko vizuri, sijui kwako wewe bwana.
Mzima?
Ya, sana. Wewe unaniona niko poa.
Mambo mengine eh?
Wewe unaniona niko poa.
Anasema sasa hivi da, usiponana na mtu siku mbili ukionana naye kanenepa, na umenenepa.
Umenzidi wewe.
Eh? Ah, wewe umenawili bwana Ambokile, ukweli usemwe.
Mbona wewe mwenyewe mbona umenenepa vizuri sana.
Eh?
Umenenepa vizuri sana.
Mimi nimenona.
Naona kitu na utafika. Ah, umenona. Hata mimi naona. Naona sana.
Eh?
Sana. Naona sana.
Sawa bwana, vyuma vimeshashuka. Wapo ambao wamewanyamazisha midomo wale ambao walikuwa wanasema oh, tajiri anazungumza naye, muhindi anazungumza naye. Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kuhusudiwa na vilabu mbalimbali, lakini Young Africa wao wamemtangaza rasmi kwamba ndiye kiungo ambaye msimu ujao pengine ataenda kuirithi nafasi ya Khalid Aucho, Dokta fundi wa mpira ambaye we mwenyewe unamzungumziaga vizuri zaidi. Kwanza tuanze na usajili wa Balla Conte. Ni mchezaji wa namna gani na pengine usajili wa namna gani kwa upande wa Young Africa, na je, tunaona ukienda kuleta faida na mchango wote kwa upande wao?
Kwa namna ambavyo amecheza Balla Conte kwenye kikosi alichotoka, kwanza kwangu naona kwa ligi aliyotoka ni mchezaji ambaye hahitaji kuambiwa kaza bwana mdogo, pambana, usijali. Ni mchezaji ambaye anajua mazingira halisi ya mashindano ya Afrika, na ukiona hata Simba nao waliingia, maana kuna kitu ambacho alikiona, licha ya kuwa timu ambayo alikutana nayo Simba aliwafunga nje ndani, lakini bado haikuwa sababu ya kuwafanya Simba wasiingie sokoni katika kuweza kumwania na yeye. Maana yake nini? Ni mchezaji ambaye wamemuona ana ubora katika eneo lile.
Ndio.
Of course inaweza ikawa ni ngumu kuweza kumpata mbadala wa Dr. Khalid Aucho kutokana na kazi kubwa sana ambayo ameifanya ndani ya Young Africans, licha ya kuwa siku ambavyo zilivyokuwa zikisonga ulikuwa unaona kabisa Dr. Khalid anaanza kupungua intensity yake. Unaona?
Alikuwa anaanza kupungua?
Yani ilikuwa ni ngumu kumuona Dr. Khalid Aucho kucheza kwenye mechi walau 28 kama vile ambavyo amekuja siku za nyuma. Maana yake alikuwa anapata majeraha, lakini yale majeraha kuna mengine ambayo unayapata kutokana na age. Kwa maana kwamba ukigongwa sehemu sahihi unaona kabisa hapa injury hii itakufanya ukae nje muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana Conte akaziba kabisa pengo la Dr. Khalid Aucho kwa sababu ukiangalia Young Africans ina utajiri wa wachezaji ambao ni viungo asilia kwa eneo fulani.
Ndio.
Nakupa mfano mzuri sana.
Ndio.
Kwenye mechi ambayo amekutana Simba na Yanga, walianza na Mudathiri, Duke Abuya, Maxi Nzengeli pamoja na Khalid Aucho, si ndio?
Aucho.
Unakuja kuona hawa wote Mudathiri Yahya, Duke Abuya, Max ni viungo ambao kuna sometimes unawatumia kama viungo wa pembeni, lakini wana ubora mzuri sana wa kuifanya timu iwe na ubora wa kukaba kama haina mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni kazi rahisi sana kwa Dr. Khalid Aucho, licha ya kuwa yeye ni director sana wa kuweza kuanzisha mashambulizi yenye shabaha. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Conte ninaiona itakuwa sio kazi ngumu sana kwake, kwa sababu Young Africans ule sema kwenye uti wa mgongo pingili zimenyooka, hakuna iliyosagika.
Kwenye uti wa mgongo?
Pingili zimenyoka, hakuna iliyosagika. Kwa maana gani? Hata kama akimkosa Dr. Khalid Aucho, bado unakuja kuona ule uti wa mgongo wa Yanga. Kuna mechi ambazo Young Africans imecheza, Duke Abuya amekwenda kukava nafasi ya Dr. Khalid Aucho.
Ndio.
Kuna mechi ambayo intensity kwelikweli ya robo finali, Mamelodi na Young Africans home and away, alikuja kucheza Mkude ambaye ukiangalia na yeye sio mkabaji asilia wa kumfanya sasa akakabe timu inavyotakiwa kukaba.
Yeah.
Alifanywa kazi na watu kama kina Max ambaye alikuwa na kiwango bora sana kipindi ambacho Young Africans inacheza michuano ya ligi ya mabingwa kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns, kwa ubora wake mkubwa alifanya ile kazi. Kwa mimi naona Conte hana kazi kubwa sana, lakini anapaswa kuja kuthibitisha ana ubora gani wa kuifanya timu iweze kujilinda zaidi kwa kuanzia kwenye eneo lake, kulinda back four kama vile ambavyo alivyokuwa anafanya nani, Dr. Khalid Aucho, kwa ubora mkubwa sana, kuwa na ubora wa kunusa hatari na kuweza kufanya block mipira yote ambayo ni hatari kwenda kwa Young Africans. Ni kazi ambayo nategemea kuiona kwake. Amekuwa na ubora huo. Sipingi ligi ya Tunisia ni moja kati ya ligi ambayo ni nzuri tu.
Ndio.
Yes, lakini naona kabisa kwamba hatakuwa na kazi ngumu sana Conte ndani ya Young Africans. Ila anatakiwa ajipambanue zaidi, kwa sababu Yanga kusajiliwa ni jambo lingine, kupata namba, muulize Chama.
Inavyosemekana Aucho atampisha, ina maana namba ni uhakika.
Sawa, kama utoe kitu ambacho kwa Dr. Khalid Aucho, au unaona kabisa Duke Abuya anafanya kazi kubwa zaidi kuliko wewe, maana atakunyoa, ulete bora zaidi.
Ina maana ulete bora zaidi.
Kwa mimi simkatii tamaa, na ndio maana nimezungumza kwa eneo la juu. Akizingua atakwambia hili bomu la machozi kama Ikangalombo, wala hakuna shida, mimi nimenyoka.
Eh? Lakini Ikangalombo wewe ulimkataga mapema kabisa.
Kuna vitu ambavyo ukiviona, yani hakupi shida kwenye namna anavyopokea mpira. Ni mchezaji mkubwa wa level ya ligi kuu, lakini bado unaona mazingira ya ligi yetu, ya ligi kuu, unaona kabisa alishindwa kukop namna ambavyo anavyocheza.
Level
Unaona kabisa huu usajili kuna mahali walifeli. Young Africans inataka winga wa asili wa namna gani? Yani Yanga inachezaje? Ndio maana kuna lawama zikawa nyingi kwa mada mwanangu mzito huyu bwana huyo hana uwepesi wa kuachia mipira, na ndio maana mapema wanaamua kufanya maamuzi magumu.
shughuli hamna hapa.
Kwa hata kwa Conte naona kabisa kwamba huu ni usajili ambao sitegemee kuona ukiteseka sana kwa sababu ya kile tumekiona kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kutokana na ubora wa kikosi cha Young Africans. Kumbuka Yanga wanafanya maboresho ya kikosi. Yanga hawajengi timu. Yanga wana harmonize kikosi chao. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Na ndio maana anakuja anakutana na uti wa mgongo ambao pingili zimesimama.
Wanajenga,
Hakuna iliyosagika kwamba utaweka mtu alale. Sio, unanielewa?
yani wewe uendeleze kusimama hivyo hivyo.
Pale pale. Mfano, leo ukiangalia kwenye uti wa mgongo wa Simba, amebaki Yusuf Kagoma. Si ndio? Au tumweke na Mzamiru kiungo punda, mtafungwa 20 hapo.
Eh?
Amini ninachokwambia.
Kwa hiyo ina maana wote mabomu ya machozi.
Wapi?
Yaani Simba wote mabomu ya machozi.
Ukiangalia kwenye eneo zima la kiungo la Simba. Leo tuulizane hapa kupitia PMTV.
Aliondoka yule Fabrice Ngoma alikuwa anaanza bwana.
Tuulizane hapa wenyewe. Kuna kiungo yoyote mpaka dakika hii, achana ambao wanasajiliwa silini kawa na loga njia panda. Tuulizane kinyele. Sawa? Je, unamuona kiungo yoyote wa kumfikia Ngoma pale Simba sasa hivi?
Kagoma bwana. Yusuf Kagoma.
Kagoma si namba 6?
Okay.
Namba 8 Simba unamuona nani pale? Kwamba wewe tunakupa jukumu ucheze kiungo namba 8, sambaza mipira twende tukashambulie. Nitajie.
Wao waliondoka kina Dibra, Mavambo.
Sikiliza, Mavambo alikuwa ni mchezaji ambaye sana mtoto mwenye sikoseli hakui ndani ya Simba.
Eh.
Yaani alivyokuja ndo vile vile mwenye sikoseli hawezi kukua.
Mtoto mwenye nini?
Unaelewa vizuri? Yaani habadiliki, timu inapanda yeye yuko pale pale.
Level yake ile ile.
Ni ile ile, haiwezekani. Simba alikuwa wako sahihi kumnyoa Mavambo, walikuwa wako sahihi. Licha kwa walikuwa wamefeli kumsajili. Nilisema mapema huu usajili huu usajili.
Ila aliwasha moto mwanzoni.
Aliwasha moto wapi? Aliwasha moto wapi? Mchezaji ambaye akawasha moto licha kuwa kuna magoli mengine ni kwa hisani ya waamuzi. Jinsi yale ya
Kwa hisani.
ya waamuzi.
Huyo ndo aliwasha moto.
Aliyewasha moto ambaye tangu ameanza Simba top scorer. Yes, wewe nitajie mwingine nani? Ukija kumchukua Max, Mpanzu ambaye amekuja dirisha dogo. Naye ni fujo fujo kiwanjani, fujo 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 fujo. Lakini takwimu zake sio bora sana. Lakini siwezi kumhukumu kama ni mchezaji mbovu. Ni mchezaji mzuri. Lakini ili Simba iwe bora zaidi msimu ujao kai. Simba ili iwe bora msimu ujao, wale kina Mpanzu waje 7. Amini ninachokwambia.
Sasa sikiliza, huko tutakuja. Hiyo unazungumza kutokana unavyomwangalia mpinzani anavyojijenga.
Le sawa, hamna shida.
Kama ulivyosema, Yanga yeye jukumu alikuwa nalo ni kuboresha tu timu, sio kujenga timu kama ambavyo Simba anafanya.
Ni kuboresha.
Sajili unazozisikia, amekuwa na kikosi bora, amemaliza msimu na kikosi bora, bado ana wachezaji bora tuseme, kwa sababu hata ni bingwa wa ligi kuu. Lakini sajili anazozifanya, tetesi zinazozungumza, akiwemo amemtangaza mchezaji mmoja tu, Bala Conte, lakini waliomuongezea mkataba mchezaji mmoja Mudathir Yahya ambaye tayari amekwisha tangaza.
Yeah.
Unavyoona Young Africa kwa usajili huu wanaofanya, wewe unaupa jina gani usajili wao kwanza? Unauona wanamaanisha nini? Na je, ile kauli yao kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo unaona ikienda kutimia?
Nachoweza kukisema Ni kwamba wanachokifanya Yanga ndio maana halisi ya timu ambayo ina majukumu mengi, kwa maana kwamba kuwa na mashindano mengi. Unaelewa vizuri? Kama una mashindano mengi ni vyema uwe na wachezaji wengi ambao hata kama hawakaribiani ubora wa 100%, lakini kama huwa na 90 huwa na 70, wasiachane sana. Na ndio maana unakuja kuona leo wanamtaka mshambuliaji kutoka Afrika ya Kusini, lakini Dube bado ako naye. Nini maana yake? Kwamba kuna wakati mtamkosa Dube, kuna wakati mtamkosa mshambuliaji huyo, Dube mko naye. Kwa huu ni usajili ambao unaendana na maana halisi ya timu kubwa ambayo haibahatishi, ya timu kubwa. Simba iliyafanya haya mambo, nakupa mfano, kwenye ligi ambayo ni dhaifu, ilikuwa na wachezaji utitiri mzima mpaka na Chikwende na wengine walikuwepo. Lakini je, hii Simba ilikuwa inashindana na washindani wa aina gani kwenye ligi yetu? Lakini leo unakuja kuona Young Africans haitaki kuachia wale wachezaji, na ndio maana Yanga haijatetereka katika misimu yote minne kuwania ubingwa Tanzania na kuweza kufanikiwa. Sawa, aliondoka Fisto Kalala Mayele, Yanga ilitetereka? Haikutetereka. Ameondoka Yannick Bangala, Juma Shabani na wengine, imetetereka, imechukua ubingwa. Maana nini? Bado wana hamu na hizi kikosi. Hii ndio sifa ya timu kubwa. Timu kubwa inaboresha kikosi chake wakati wengine bado mpo. Wakija wote wapya, kuna changamoto ya kuipata coordination ya timu. Wakija wote wapya, kuna changamoto ya kupata chemistry kati ya wewe na wewe. Mnaelewana vipi? Sijui umenielewa? Maanake hawa watu wana watu sahihi wa mpira. Hata kama sio wa level ile ya Afrika, kuna wakati kuna mambo yanafeli kwa sababu ya vipato vyao walivyokuwa navyo. Huwezi kuifananisha Young Africans, yani Ahly na Yanga ni uongo kwenye budget. Lakini kwa level yetu sisi kuna kitu ambacho natupa kama funzo. Huwezi ukaacha wachezaji wote uje kuanza upya, huo ni uongo, ujengi timu zaidi ya kujikaanga wewe mwenyewe. Yes.
Sawa, umesema Simba ya mwakani ama Simba ya msimu ujao ikitaka ifanye vizuri na kuchukua hata ubingwa iwe na kina Mpanzu 10. Lakini tunasikia bwana kina Alassane Kante miongoni mwa wachezaji ambao pia ameanza kutajwa kwamba ana ubora mkubwa zaidi, Msenegali huyu. Kwako wewe huoni kama Simba ameligundua hili mapema na anaanza kuwapanga hawa kina Mpanzu?
Kimsingi hata mimi natamani kuona kwamba kuweza kuupata ushindani ambao ni mzuri. Unajua haya masuala kugongwa gongwa mara tano nayo sio mazuri.
Masuala gani tena?
Umegongwa mara ya kwanza, umegongwa mara ya pili, wewe unaangalia tu. Kwa sababu ukiangalia Simba baada ya kufungwa mara tano na Young Africans imekwenda kupoteza hata sifa ya dabi. Dabi imepoteza mvuto kwa sababu ya huu uhuni wa kusajili kimya kimya kama mnaloga msituni.
Sasa unataka wasajili vipi hapo kio?
Sikiliza, nchi ya Tanzania mahali tulipofikia kai, huwezi kumdanganya mtu yoyote wa mpira, huwezi. Kwa sababu tumebadilika na utandawazi tuliokuwa nao. Ligi ya mabingwa watu wanaangalia, kombe la shirikisho watu wanaangalia, walete garasa wanajua hapa mna mchezaji. Na ndio maana wana Simba wakawa wameshikwa na mashaka makubwa baada ya kumuona Pa Omar Jobe ametoka wapi? Ismail Sawadogo Iniesta wa Mchongo ametoka wapi?
Fred Michael.
Fredi Michael Kublani zikaja takwimu zake ligi ya Zambia. We, ligi ya Zambia kwetu sisi tushawazidi.
Ile funga funga.
Funga funga, kamfunga nani? Mwisho wa siku kapa. Nini maana yake? Sasa hivi wana Simba wanajua mchezaji huyu ni bora, mchezaji huyu ni garasa, wanajua.
Wanaojua mpira.
Kwa hiyo hii slogan ya kusema tunasajili kimya kimya, wameogopa pressure kuzidiwa bei sokoni na Yanga. Huo ndio ukweli, na niwaambie ule ukweli. Hii Simba hii sasa hiyo sasa kutengeneza scenario nyingine kwamba mchezaji wanaomtaka wao ni kama Yanga wanafanya usajili kupitia wao. Huo ni uongo.
Wamesema hata Balakonte ni kweli walikuwa wanamtaka.
Sikiliza, sawa, umemtaka sawa, lakini umeshindwa, hela huna. Umeshindwa, pesa huna. Unaelewa vizuri? Balakonte amesha saini Young African tangu Julai 10 na ngapi? 11. Wewe umeanza juzi. Unategemea utaweza? Ndio maana sasa nyesi mna mazungumzo naye, subiri, tunamuibua sasa hivi. Kimya, owe asikilizeni. Hapa twendeni kimya kimya. Sasa kupitia PMTV tutakayokuja kuyaona kwenye usajili wa ulozi huu. Kimya kimya hivi. Mtakuja kunifuata baadaye.
Kwani wewe sasa hivi hujapata tetesi zozote tofauti na Alassane Kante ambaye anatajwa sana?
Amini ninachokuambia. Nisikilize. Tetesi zifichwe, ziletwe. Mimi ukizingua nitakushona. Nitakwambia tu ule ukweli. Bwana, hapa Yanga bingwa.
Mashabiki sasa hivi wameanza kulalamika, wengine wanasema shida ipo kwa kiongozi wao wanachama, mwenyekiti Mangungu, wengine wanasema tajiri ndo changamoto, japo kasema katoa bilioni 87 lakini usajili unakuwa haueleweki eleweki. Wewe kwako Ambokile, unavyoona Simba, japo lawama zinaangukia sana kwa uongozi mzima, maana mwekezaji na viongozi walikuwepo, unaona shida ipo kwa viongozi ama mwekezaji?
Wanasimba wanaikaanga timu yao. Wanasimba wana changamoto uelewa wa katiba yao. Katiba ya Simba bado ukiangalia na mapungufu mengi sana. Kwa namna ambavyo ninavyoona mimi, ni kosa la jinai kusema Mo hatoi hela. Nilitamani kuona wanachama wa Simba kusema mikataba ambayo klabu yetu imeingia na Mo, kwa nini Mo anakiuka mikataba? Ukisema Mo hatoi hela, mlisainia naye nini? Mna mkataba na Mo? Manake Mo sasa hivi anatembea na hisia za wanasimba. Yaani sana mapenzi ya kipuuzi kwamba wewe umejua mimi nakuelewa afu unanitesa makusudi. Ndio kilichopo ndani ya Simba. Lakini Simba ni taasisi. Lazima wajue uongozi wao waliouchagua. Je, wameingia makubaliano na Mohamed Dewji Mo katika matangazo yake? Na je, ni sahihi kusema kwamba Mo hatoi hela? Ni mambo ya kishamba. Unaposema Mo hatoi hela, manake Mo ni mfadhili wa Simba, sio mwekezaji na sio mdhamini. Kwa sababu mdhamini mnasainiana. Mwekezaji mchakato umekamilika, anatoa pesa kwa mujibu wa makubaliano ya uwekezaji kisheria na kikanuni. Sasa leo ukisema Mo hatoi hela, maana yake nini? Mo ni mfadhili. Ni watu wa ovyo kabisa wanazungumza maneno. Bosi, tunakuomba utoe hela. Upumbavu. Unamuomba Mo atoe hela?
Yes, ndo mwenye jukumu, yeye ndo mwenye dhamana.
Nisikilize hilo, nisikilize Kai. Msipoteze wana Simba. Haya ndio madhara ya kulala kwenye mikutano yao. Haya mikutano ya kuendesha ajenda za msingi mnakoroma.
Kumbe
Umeona haya mambo?
hawasikilizi hoja.
Ni mtu ni muhuni peke yake atakayesema Mo tunaomba utoe hela, utoe hela Mo. Unamuombaje mwekezaji? Unamuombaje mdhamini? Mdhamini anapaswa kufuata sheria, kufuata makubaliano ya kimkataba. Kama Mohamed Dewji Mo ameamua kuidhamini Simba katika misimu mitatu, anatoa bilioni 10. Kila msimu anatoa shilingi ngapi? Lazima wana Simba waambiwe. Lakini haya mambo yote haya kuendekeza njaa, haya yote haya ni njaa hizi. Unapoona mtu yote wa Simba anasema Mo tunakuomba utoe hela, kwanza cha kwanza hapa hamna kitu.
Niliongea na ndugu yako Zuberi Mkalaboko, yeye aliniambia bwana, kama uongozi huu wa Simba utaendelea kuwepo, kadri unavyoendelea kuwepo ndivyo Simba wasahau kuhusu makombe.
Nani? Anasemaje? Ndio. Ndio. Mimi niseme tu kwamba hii Simba sasa hivi ishakuwa na jina lake. Hawa ni mabingwa wa taarifa kwa umma na vikao.
Simba ni mabingwa,
Ubingwa unaenda Yanga. Mabingwa wa taarifa kwa umma na kutoa thank you. Basi nisikilize.
sio kuhusu ligi kuu.
Huyu Mosi yupo? Simba haichukui ubingwa, mimi nakwambia hapa leo Kai.
Haichukui ubingwa,
Haichukui. Amini ninachokwambia.
watakuziba mdomo nani Ambokile?
Shughuli na nisikilize, nilisema mwaka jana hakuna aliyenifunga mdomo. Nimesema tangia msimu GSM kaingia Yanga. Nasema kila siku. Na leo nalisema hili. Leo Yanga Africans wanaye mtu wa kumkamata. Si ndio? Bwana Rais, mbona tukuelewi? Wewe Simba unamkamata nani? Asha Baraka Isa Masudi.
Mangungu yupo, si mwenyekiti wa wanachama na ana share kubwa.
Kwa engo gani? Kwa mujibu Kai, nisikilize. Naomba usome katiba ya Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa mujibu wa katiba ya Simba, Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi ambayo bado ukiangalia hata hiyo bodi, kwa sababu mchakato haujakamilika, ni bodi ambayo sio halali. Mangungu yeye amepewa cheo cha heshima makamu mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ni Mohamed Dewji Mo. Na kuuliza swali wewe, hivi kweli mwenyekiti awe na nguvu mwenyekiti msaidizi kuliko mwenyekiti mkuu? Yaani kocha msaidizi leo anapanga kikosi, kocha mkuu kalala, haiwezekani.
Lakini kwa upande mwingine yeye ndio mwenye jukumu la kupokea lawama zote za wanachama.
Sawa. Na wauliza wana Simba kupitia PMTV, Mangungu akija na majibu kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi kwamba jamani, huyu bosi wetu hatumuelewi, bosi wetu hatusikilizi, bosi wetu hafai, hatoi pesa, wana Simba wako tayari kumsikiliza Mangungu?
Zaidi ya kusema wewe unataka kutufukuzia bosi, aliwahi kuyafanya haya mapema kwa utulivu. Swedi Nkwabi, nini kilitokea?
Kwa hiyo Mangungu asilaumiwe.
Mangu unamlaumu kwa kitu gani? Timu ikifanya vibaya nafukuzwa kocha mkuu, kocha msaidizi.
Kocha mkuu.
Sasa Simba inabidi Mo akae pembeni, nisikilize mimi.
Kwa hiyo Mo aipishe Simba.
Endekeza njaa Yanga bingwa. Endekeza njaa Yanga bingwa. Kwa huu mfumo wako. Huo ndio ukweli. Ili Simba ikae vizuri, kwanza katiba yao ibadilishwe. Wawe na mwenyekiti na kamati tendaji kama Young Africans. Lakini vinginevyo kwa hao nao yaona, huyu Mo ataendelea kuwatekenya kila siku. Na Mo ni mjanja vibaya mno. Akishaona mshavurugika anarudi. Jamani, mimi Simba naipenda tangu utotoni. Salizamini Afrika aliona alikimbia huyu.
Sawa bwana Ambokile.
Una lingine wewe lete tu.
Kwa hiyo Yanga bingwa.
Yanga Afrika si tunazanga wa jamii. Sio utani, huo ndio ukweli. Yaani Simba wakikosa ngao ya jamii, nawaambia tena kupitia PMTV, ratiba haiwezi ikatoka eti Simba na Yanga mechi ya kwanza. Wakubwa na mazara mwishoni.
Haya bwana. Huyo ndo Ibrahim Ambokile. Mimi tunamaliza hivyo, lakini endelea kutufuatilia PMTV ambapo sisi tunaendelea kuzungumza michezo, tunaendelea kusogezea habari zote ambazo zinaendelea. Ni PMTV TZ. Shukrani sana.